Mechi ya TRA United dhidi ya Simba Sport, kanuni nataka ichezwe leo. Ukisoma kanuni ya 34 kifungu cha kwanza kifungu kidogo cha 4, ambapo kwa mujibu wa kilichotokea jana hadi mechi kughairishwa na kiona kwenye kifungu cha 34 ambapo ni force, na kanuni nasema endapo itatokea matukio yaliyo nje ya uwezo wa binadamu, force majeure, yasiyotarajiwa wala kusababishwa na timu husika. Kanuni ya 34 kifungu cha pili inasema mchezo ukighairishwa au kuvunjika kwa kanuni ya 34 kifungu kidogo utachezwa siku inayofuata au muda mwingine wa karibu zaidi kadri ratiba inavyoruhusu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni siku inayofuata, halafu ndio hayo mambo mengine ya muda wa karibu na ratiba kuruhusu. Nimeangalia ratiba, TRA United wana mechi tarehe 18 Machi hapo hapo Sheikh Amri Abeid, na Simba wana mechi tarehe 19 Machi kule Mwanza na Pamba. Kwa hiyo kuna siku 3 kwa 4 kufikia mechi zijazo, unless kuna mabadiliko ya ratiba ya siyajui, lakini mpaka yale yaliyopo kwenye official page ya ligi kuu ndo iko hivyo. Wakazi wa Arusha walipaswa kuona mechi ya TRA United na Simba Sport leo kwa mujibu wa kanuni na uwepo wa nafasi wakati wa masika hii mvua kila siku. Kuna namna tunapaswa kuendana na hali, labda iwe mbaya sana sana. Watu wanazungumzia matope, huwezi kuyakwepa kwa maneno ya mashabiki. Nakumbuka Yanga walileta maneno kuhusu Isamuhyo na matope na nini, ilikuwa masika hivi hivi, lakini kilipigwa na ikawa pacha. MB mechi ikiwepo, msisahau mwamvuli. Endeleeni kusalia na Malkia wa Soka, pia msisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu. Wana michezo, endelea kusalia na Malkia wa Soka kwa taarifa mbalimbali, updates mbalimbali za kimichezo. Mimi ni Queen Lizzy, endelea kusomea taarifa hii hadi wakati mwingine. Kwa heri na uwe na wakati mwema.